Sikukuu. Leo ni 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 sikukuu. Ramasekata bakanda. Leo ni siku yetu Bwana. Tumefika mioyo yetu ipone. Tumefika mioyo yetu iwekwe huru. Tumefika Mungu tuende na ushuhuda mpya. Tumefika Bwana unuishe nafsi zetu. Tumefika Bwana ututembelee tena. Oh, katika jina la Yesu. Chukua usukani kuanzia saa hii. Tawala kila mawazo kwa ibada. Tawala kila moyo katika ibada. Tawala kila nafsi katika ibada. Chukua nafasi yako Roho Mtakatifu. Chukua nafasi yako Roho Mtakatifu. Chukua nafasi yako Roho Mtakatifu. Hallelujah. Come and reign. Holy Spirit, come and reign. Mighty Father, come and reign. The God who never fails, come and reign. The Lord of Lords, come and reign. The Rock of Ages, come and reign. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Pokea sifa na upokee ibada Bwana. Tunakupenda kwa sababu hakuna kama wewe. Nataka unisaidie kushangilia jina la Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Nisaidie kusalimia jirani yako ukiketi, mwambie karibu katika jina la Yesu Kristo. Pia karibu katika ibada ya leo. Bwana, kuna mtu anajiambia karibu katika ibada ya leo, na mimi namwambia ambia mtu, mwambie karibu katika ibada ya leo. Bwana asifiwe. Salimia wewe. Unajua jirani is to the left, to the right. Kwa hivyo wacha nikupe assignment tena, mwambie karibu katika jina la Yesu. Mwambie huyo mwingine karibu katika jina la Yesu. Kuangalia hiyo jirani yake uso, kuna mtu amechoka tu, anaona mahali amefika, sijui kama bado kuna form ama network ilipotea. Angalia jirani yako kabisa uso, angalia tu, angalia tu. Bwana asifiwe. Nisalimie kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisalimie kwa furaha tena, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Nataka kusema nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana Mwokozi katika moyo wangu. Niko na furaha. Bwana asifiwe. Maandiko inasema tell the righteous it is well with you. Praise the name of the Lord. Hata kama hakuna chakula, tell the righteous it is well with you. Praise the name of the Lord. Hata kama mambo hayafanyi, maandiko inasema tell the righteous it is well with you. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kuwa hapa siku ya leo. Nafikiria hii ni Sunday service yangu ya kwanza katika huu mwaka. Ninashukuru Mungu kuwa hapa. Mara ya mwisho nikiwa hapa nilikuja first service, sijui ilikuwa mwezi wa pili na nikaenda. I'm very sorry. So sorry. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi naitwa Melvin, kwa wale wananiona mara ya kwanza. Melvin Chepkemoi Kipkebut, nimeokoka, ninampenda Yesu. For the last 2 weeks, the last 2 Sundays nimekuwa full gospel Chepkumia. Praise the Lord. Na mimi nakwambia vile anaimba ndio alifunguliwa. Praise the name of the Lord. Yaani wewe ni mama ya Chepkumia. Yaani vile Chepkumia wanaimba hata wanashangaza. Bwana asifiwe. Wewe umesimama tu hivi, hutaki kuimba, hutaki kusema amen, hutaki chochote. Kwa hivyo unataka nini? Imagine, yaani wewe unataka nini? Praise the name of the Lord. Yaani wewe hakuna kitu unataka kuparticipate. Na nilisema siku moja sio mzuri kukuwa mtalii kwa nyumba ya Mungu. Mtalii ni mtu wa kuangalia na atoi comment, anakaa tu hivi. Nikisema kana tunataka kucheka, atoi kitu. Tucheke, acheki. Tupige makofi, apigi. Tuimbe, aimbi. Kwa hivyo anafanya nini? Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nimekuwa Chepkumia kwa hizo wiki mbili, walinipatia salamu. Msipokee salamu zao. Hivyo ndio mnapokea salamu ya watoto yenu. Mpokee salamu zao. Ama mwingine ajue hata Chepkumia iko wapi. Bwana asifiwe. Wanaendelea vizuri, siku hizi wamejifunza kukua na kesha, kwa hivyo hivi karibuni watawashinda tu, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa sababu kesha tukifanya watu wengi hawapendi, lakini ni sawa tu, hakuna maneno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nimeokoka, ninampenda Kristo Yesu. Kuna ujumbe kwa huu muda ambao nimepewa, ninaenda kuleta neno la Bwana na nimesikia director.
Akisimama hapa na kusema ya kwamba tunatakana kujenga kanisa kubwa. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Na mimi nawaambia mkijenga kanisa hakikisha ni ya 1500. Praise the name of the Lord. Unauliza washirika watatoka wapi? Wewe utatafuta. Bwana asifiwe. Ndio injili kwa ya kila mtu. Bwana asifiwe. Wanakwaya waulizwe mumeleta ngapi? Praise and worship umeingia na ngapi? Wasee wapi yenu? Wamama mumeleta nani? Sunday school umebeba nani? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo siku ya leo kuna ujumbe fupi Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Nitahubiri kwa ile muda ambao nimepewa, naamini neema itanitosha na ninaamini tutabarikiwa. Bwana asifiwe. Nimekaa ibada tangu first service, second service, lakini kuna kitu Mungu amependa kurudia rudia katika hizo ibada, na kuna ujumbe hapa Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Nataka unisikilize. Naamini ya kwamba kile Mungu anajua moyo wa kila mtu. Bwana asifiwe. Wewe umeketi hapo, mimi sikujui. Wewe unaweza jua mimi naitwa Melvin, lakini baada ya kuitwa Melvin hakuna vile unaweza nijua zaidi hapo. Na unaweza nijua, maybe unaweza kuwa unajua mimi am a teacher and some other things, lakini ndani ya moyo wangu hautajua. Bwana asifiwe. Huwezi jua mimi ndani ya moyo nakaanga aje, naishingi aje, nafanyanga nini, lakini Mungu si anajua mioyo yetu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ujumbe yangu siku ya leo nataka kuhubiri ufupi tu kuhusu neno la Mungu ambayo tutapata katika kitabu cha Numbers chapter 23 and verses 19. Nitasoma verses 19 peke yake na baadaye tutaenda katika neno lingine. Leo nataka kuhubiri kuhusu Mungu asiyeshindwa. Bwana asifiwe. The God who never fails. Praise the name of the Lord. Kama unaandika, andika pamoja nami, amuandike Numbers chapter 23 and verses 19. Wale wanaandika kwa Kiswahili ni kitabu ni cha Hesabu mlango wa 23 mstari ni wa 19. Wale wanaandika katika Kalenjin ni Koitoshe. Sawa, Bwana asifiwe. Hata hiyo nimejaribu sana. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba sijui, naweza hubiri na matata, ni ile tu nawahurumia. Bwana asifiwe. Nikiamua kuhubiri na Kalenjin hapa nitahubiri mpaka mwisho. Shida tu ni kutafuta interpreter mwenye ataniinterpretia ndio wewe uelewe. Bwana asifiwe. Maandiko inaniambia siku ya leo katika kitabu cha Hesabu mlango wa 23 mstari wa 19, Mungu si mtu. Maandiko inaanza hivyo na kusema Mungu si mtu, haseme uongo. Inasema wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema, hiyo ni swali, iwapo amesema atalitenda, hiyo ni swali anatuuliza kanisa. Na asema iwapo amenena hatalifikilisha. Praise the name of the Lord. Nataka unisikilize alafu uende usome. Hapa maandiko inasema katika kitabu cha Hesabu milango ni wa 23 mstari ni wa 19. Maandiko Kwa wiki mzima watu wakiongelea kwamba saa zingine magonjwa yanaweza kuwa mpaka mtu anaona ni kama hawezi pona. Bwana asifiwe. Hapa leo Biblia imesema ya kwamba Mungu si mwanadamu wala aseme uongo, na wala si mwanadamu ajute. Bwana asifiwe. Wewe mwanadamu utaongea leo na ukose kufanya kile kitu. Wewe mwanadamu utaahidi leo na ukose kufanya kile kitu. Nataka uelewe hii ndio nikufundishe kwa nini Mungu anaweza kukuahidi wewe na asifanye. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Maandiko imetuambia kabisa yeye akiahidi jambo lazima atafanya. Praise the name of the Lord. Na hii ni maandiko na sisi wote tunaamini. Na kuna mtu katika ibada anasema, na kwa nini mimi niliomba Mungu hii na hakunifanyia? Bwana asifiwe. Hebu mnisalimie. Hey. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nataka nijibu hiyo swali. Hiyo swali yenye unasema kwa nini mimi niliomba Mungu hii na hakunipea hii? Bwana asifiwe. We, niwaulize nyinyi mmewahi Mungu kitu na hakukufanyia hiyo? Ah? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ni network hatupatani. Haya, sikiliza nikwambie. Mungu anaposema kwa neno langu nitafanya, inategemea na sheria moja hapa. Hebu enda katika kitabu cha Mathayo 6 mlango wa 33 ndio uelewe kabisa kabisa kabisa. Wakati Mungu anasema yeye si mwanadamu aseme uongo, yeye si mwanadamu akose kufanya. 33 kitabu ni cha Mathayo mlango wa 6, Biblia inasema ya kwamba sasa hapa mstari wa 33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Praise the name of the Lord. Nisalimie Bwana asifiwe. Hiyo ndio shida ya wainjilisti. Unajua mimi si mwalimu wa Biblia, kwa hivyo naonanga attention ya watu. Bwana asifiwe. Najua labda leo na akuitishi Bwana asifiwe mara mingi. Hii ni evangelism. Bwana asifiwe. Na kila mtu ako na huduma yake. Bwana asifiwe. Labda director aitishi amen mingi, lakini tukifika kupanga labda mimi nashindwa, yeye anaweza. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nataka unielewe vizuri. Yesu anaposema hajashindwa kutenda, kile kitu Mungu anakutakia wewe ni kutafuta ufalme kwanza. Praise the name of the Lord. General, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yamesema tafuta ufalme kwanza, na hiyo vitu yote inakusumbua atakusitishia. Praise the name of the Lord. Ukitaka kuona Mungu anafanya, unaanzanga kwa kutafuta ufalme kwanza. Praise the name of the Lord. Hey, Bwana asifiwe. Mimi ninapenda hivyo, acha nitumie mfano mzuri. Najua sisi wote tulisoma hesabu. Sisi wote. Na sitauliza umepata nini. Lakini sasa kwa hii hesabu tunasoma darasa. Tukianza namba na 0 0 0 0 hata 0 5 tuweke moja mwisho. Hiyo namba ni namba ngapi? Ah? Ni namba? Yaani nimeanza tu 0 1 2 3 4 5 alafu nikaweka 1. Hiyo namba ni namba? Haya. Nikaanza ingine 1 nikaweka 0 5. Hiyo namba ni 1 bado. Ah? Kuna ndugu amesmile. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, wakati unatafuta ufalme, you are in the right number. Praise the name of the Lord. Na hiyo namba 1 ikishakuja hivi, hiyo vitu yote inaitwa addition. Praise the name of the Lord. Hiyo vitu yenye inatusumbua. Bwana asifiwe. Najua ni mzuri kuishi nyumba mzuri, ni mzuri kukula chakula mzuri. Mimi naambianga watu ni mzuri na ni mzuri kupata kila kitu, lakini anza kwa kutafuta ufalme kwanza. Praise the name of the Lord. Na hiyo vitu yote mama, hiyo vitu yote ndugu yangu, Mungu atakuzidishia. Bwana asifiwe. Na hiyo maandiko inasema Mungu anajua unataka nguo, unataka chakula. Bwana asifiwe. Lakini sasa wewe usipoanza na ufalme, kuna vitu hautapata. Hauta experience ya kwamba Mungu si mwanadamu mpaka siku ile utaanza kwa kutafuta Kukula saa 7 kamili, minyoo sasa wameanza kuzunguka. Praise the name of the Lord. Wanauliza leo ni siku gani, mbona hatujafika ile saa ya kawaida? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo leo nataka nikuambie, na hiyo baada ya kutafuta hiyo ufalme, kuna kitu Mungu anataka hapa. Twende kitabu cha Joeli, sitaenda. Fungua Joel chapter 2, kuna kitu nataka niongeze. Kitabu ni cha Joeli 2. The book of Joel chapter 2 verses. Mtu anauliza tunatafutaje ufalme? Tunatafutaje ufalme? Na inarudi kwa ile neno dada moja amesimama hapa. Mimi ninapenda ibada wakati Mungu anaongea. Tunatafutaje ufalme? Ufalme Yoeli 2 mstari wa 12. Biblia inasema lakini hata sasa sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu yote. Praise the Lord. Hiyo inaitwa kutafuta ufalme. Andika Joel 2:12 na uongeze mpaka mstari wa 13. Nitasoma hiyo niongeze na nirudi kwa hiyo neno la kwanza na tutaenda kuomba. Bwana asifiwe. Biblia inasema, mtu anauliza tunatafutaje ufalme? Joeli 2 mstari wa 12. Lakini hata sasa hasema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. So God is interested with our hearts. Bwana asifiwe. Mungu angalie umeingia na suti gani leo, kuna viatu ya bei gani, umeingia umeng'ara kiasi gani. Mungu angaliangi hiyo. Anasema hata sasa nirudieni kwa mioyo yenu yote. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio inaitwa kutafuta ufalme. Na akasema ukinirudia mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Praise the name of the Lord. Hiyo moyo inaporudia Bwana, inaingia kwa kulia, inaingia kwa kufunga, inaingia kwa kuomboleza. Praise the name of the Lord. Si tunaingia Pasaka? Na kila siku mimi najiuliza tunapoingia Pasaka, kama Yesu angesema siwezi kufa, wewe ungekuwa wapi? Mimi najiuliza kila siku. Bwana asifiwe. Najua wokovu ni tamu, imeleta all tribes. Bwana asifiwe. Yaani hii damu ya Yesu imetuleta sisi wote. Lakini swali langu kila siku ni kama Yesu angesema siwezi kufa, kuna mtu angekuwa hapa? Kuna mtu angekuwa hapa? Kuna mtu angekuwa hapa? Na sisi wote tunasema tuliokolewa kwa neema. Praise the name of the Lord. Hey, unajua ukisema neema ni tamu sana. Kama ingekuwa inasemekana zamani niliwaambia, ingesemekana wokovu ni ya pesa. Kuna watu, kuna group hatungeona hata mlango ya hiyo wokovu haingepita kwenu. Kama barabara ingetengenezwa ya wokovu haingekaribia karibu na kwenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema rarua mioyo yako kwa kufunga, kwa kulia na kwa kuomboleza. Alafu Biblia inasema mstari wa 13, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Praise the name of the Lord. Yaani ile moyo umetolea, ufalme inatafutwa na moyo uliobondeka. Praise the name of the Lord. Ndio ule mwimbaji anaitwa Daudi akajua na akaandika, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Piga Yesu makofi. Bwana asifiwe. Hii maandiko inasema rarua moyo wala si mavazi yako. Bwana asifiwe. Inaonyesha the interest of God. Mungu anataka nini? Anataka moyo. Hata hiyo ufalme unatafuta ni moyo inatafuta. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hata hiyo ufalme tunatafuta ndiyo mwili inatupatia nguvu, lakini ni moyo inatafuta. Praise the name of the Lord. Na akasema rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kupata Mungu? Wangapi wangetamani kuonana na Mungu? Praise the name of the Lord. Si tunataka kuona Mungu kwa vitu mingi. Unataka kuona Mungu kwa afya yako, si ndio? Unataka kuona Mungu kwa moyo wako. Maandiko imesema rarua moyo wala si mavazi. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu hana haja na mtu ambaye ararua.
Kutoka asubuhi, haleluya, mpaka arudi jioni. Inawezekana? Inaweza? Nimeuliza. Nyinyi watu wa hapa tena mshaanza tu kunyamaza. Bwana asifiwe. Unajua ukiniangalia hivyo unaweza kuwa unaniambia usirudi hapa tena. Unajua mtu anaweza shangaa, nimefanya nini? Bwana asifiwe. Mimi nawauliza, mahali nyinyi mnaishi si kuna watu wanawakwaza? Praise the name of the Lord. Na ndio maana hata kazini si kila mtu ameokoka. Bwana asifiwe. Kila mtu anasema haleluya huko. Twende sote juu nyumba ya baba huko. Si kila mtu anaimba twende sote juu nyumba ya. Kwa hivyo wewe ambaye nimekwambia neno la toba ni neno ambalo mtu anararua moyo wake asubuhi na anararua moyo wake jioni akirudi na kumrudia Bwana. Hivi hiyo vitu yote, unajua ukiwacha hiyo shughuli zingine zote pamoja na kazi yako, ukimtafuta Bwana, ukirudia na moyo wako, kuna vitu itaondoka peke yake. Praise the name of the Lord. Kuna vitu itaingia peke yake. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Na ndio maana maandiko inatuambia siku ya leo ya kwamba mahali nilianzia ya kwamba Mungu si mwanadamu. Nataka nimalizie sasa hapo. Hapo ndio ninarudi nikimalizia Numbers 23 verses 19. In the next 5 minutes nitakuwa nimemaliza kwa sababu sitaki kuchosha wewe. Hata kama wewe umekuja ukichelewa, tutakuheshimu tu uende mapema. Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu hataki kukwazwa na aliingia kama amechelewa. Tukisema kila mtu aondoke ile saa uliingia kulingana na timing, eh? Wewe umeingia saa 6 kamili, eh? Na tunakaa kanisa 2 hours, kwa hivyo wewe unatakana utoke saa 8. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo unajua kuna wapendwa watakani kukukwaza. Yeye anataka kuingia late, anawekelea lunch, alafu ibada iishe aende atoe kwa mtu. Bwana asifiwe. Nisalimie Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nimalizie Numbers 23. Wakati ukishatafuta ufalme wa Mungu kwanza, ukishararua moyo wako, Mungu anarudi kwa hii neno, anakuambia yeye si mwanadamu, yeye si muongo, haseme na akose kulitimiza. Praise the name of the Lord. Mimi nataka kanisa leo ya kwamba katika hii wokovu yetu ambayo sisi tumeokoka, maandiko inasema ya kwamba tulipopeana maisha yetu kwa Yesu. Bwana asifiwe. Unanisikiliza? Bwana asifiwe. Yesu tulipopeana maisha yetu, sisi tulipeana kila kitu, na Yesu tulipookoka kwake, magonjwa ikaenda msalabani. Praise the name of the Lord. Mimi ninashangaa sana sana wakati huu, na nilisema siku ile madaktari mtanisamea. Unajua kati ya walimu na madaktari hao watu ni wawili, lakini Yesu alikuwa mwalimu pia, kwa hivyo hatuko wabaya. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Kuna hapa mara mingi magonjwa zimekuja duniani na imefika mahali Wakristo wanasema, unaona ugonjwa kama hii haina tiba, ugonjwa kama hii haina hii. Lakini tukirudi kwa maandiko, Biblia inasema ya kwamba Yesu alimaliza yote msalabani. Praise the name of the Lord. Wangapi wanajua Yesu alimaliza yote? Unajua kuna watu hawajui Yesu alimaliza yote. Yaani, oh, kumbe si mahali pa matatakapo. Bwana asifiwe. Wangapi wanajua Yesu alimaliza yote? Nani anajua? Unajua unaweza hubiria watu wenye wanajua, weka mikono chini. Kwa hivyo mimi nataka nikuulize kabla hatujaenda kuomba, Yesu alisema yeye si mwanadamu wala mwana wa mwanadamu aseme uongo. Maandiko inasema tena yote alimaliza msalabani. Maandiko ingine katika Isaya inasema kwa mapigo ya Yesu Kristo sisi tumepona. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa nini tuje katika nyumba ya Bwana na bado tunaabudu Mungu na bado unaona kuna ugonjwa Mungu hawezi ponya? Nimeuliza swali. Praise the name of the Lord. Wewe ulipofika hapa, did you see God is limited? Limitation ni ile kitu ambayo tunaweza weka, tuseme tumeweka hapa wifi. To some extent tunaweza sema isifike kwa hiyo gate. Wifi ikae tu hapa katikati. Halafu sasa, do you see, mimi nauliza kanisa, do we see Jesus Christ as a remote control? Yani tunaweza weka tu kidogo hapa, hapo imetosha. Ninauliza swali. Nimeuliza swali. Na maandiko inasema Yesu alipokufa akateremka kuzimu, akanyang'anya shetani ufunguo pamoja na mamlaka. Haikuwa ufunguo peke yake, ufunguo pamoja na mamlaka. Praise the name of the Lord.
Kushindwa. Praise the name of the Lord. Amesikia vizuri kweli? Amesikia kweli? Kemboi hujasalimia mtu. Kwa nini? Kwa nini? Wewe ndio ulikuwa na wazo kushindwa. Oh, Bwana asifiwe. Anatoka kwetu. So kwa hivyo usione namuonea. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Naongelelea ile watu najua. Unajua unaweza ongelea mtu amuke akuweke ngumi. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Nimesema salimia huyo mwingine, ambie hakuna kushindwa. Mwambie tena ule wa nyuma, kuna wa nyuma. Mwambie hakuna kushindwa. Praise the name of the Lord. Nisalimie kama unajua hatutashindwa. Haleluya kanisa, pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Tuendelee. Bwana asifiwe. Mungu huyu tunamwabudu, maandiko inasema aliye ndani yetu ni mshindi kuliko aliye katika dunia. Bwana asifiwe. Hiyo maandiko inasema vizuri. Kwa hivyo mimi nataka leo kwa hii ibada Mungu akuondolee, Mungu akukomboe na roho ya uoga. Praise the name of the Lord. Mungu aondoe mawazo yako ya shule, tuweke ya Mungu ndani. Praise the name of the Lord. Unajua scientists wamejaa ndani, wasomi wa kadhalika. Bwana asifiwe. Waliosomea vitu mbalimbali. Kwa hivyo ukihubiri maneno ya Yesu, nasema according to geography, na tuko kanisa. According to history, we are all level. Na tuko kanisani. Kwa hivyo nataka leo ushukishe hiyo mawazo. Praise the name of the Lord. Ukombolewe ya kwamba kuna Mungu anaweza kutushindania sisi wote. Praise the name of the Lord. Tunaweza kuwa kanisani na tumepona. Haleluya. Bwana asifiwe. Nisalimie Bwana asifiwe. Ninaamini na moyo wangu wote ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni. Bwana asifiwe. Mwimbaji akasema unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya. Bwana asifiwe. Wewe unaamini Mungu anaweza fanya? Praise the name of the Lord. Na hata kama huamini, si wote tunaamini, tunaweza kukushikia imani. Bwana asifiwe. Ndugu, hii kanisa si tunaweza pata 1500 sita. Ni ngumu. Ha? Wewe peke yako unaona, na vile washirika wanaona, wanashangaa itachangwa wapi? Kwanza ati 1500 tu. Hata hii tumeshindwa kuchanga moja, hiyo ingine itakuja. Kuhakikisha inawezekana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka nimalize nikikwambia leo, nataka tuende mbele za Bwana katika hii ibada. Nataka sisi wote ule Mungu ambaye maandiko inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume kulikuwa na mtu aliyekuwa katika lango lililoitwa Zuri. Praise the name of the Lord. Mlango iko na jina mzuri, lakini huyo mtu ako na upungufu. Bwana asifiwe.
Been feeling like you are doubting God. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana takasa mawazo yangu. Mwambie Bwana takasa moyo wangu. Alafu tukuje tuombe sasa kwamba Mungu aweze kutuponya. Bwana asifiwe. Umeelewa vile nimesema? Tukisema ni mbele za Bwana, kila mtu ajiombee utakaso. Mtu ambie Mungu nisaidie. Kuna mahali ambapo nilikuwa naona hata kuna watu ambao hata waamini neno la Mungu. Mwambie Bwana siku ya leo naomba msamaha, nianze safari upya tena, nijue wewe ni Mungu unaweza kufanya, nijue tena wewe ni Mungu unaweza kutenda, nijue tena wewe ni Mungu unaweza ponya, nijue tena unaelewa maisha yangu. Nataka uinue hiyo mikono yako, nataka ufunge hiyo macho yako. Hapa kanisani hakuna mtu anaomba kwa niaba ya mtu. Nataka ufungue moyo wako, usingoje uimbiwe wimbo. Kuna kitu Mungu anataka kufanya na itategemea na moyo wako mpendwa, itategemea kama wewe utakubalia Bwana. Mwambie Mungu siku ya leo, mengi maandiko imesema, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkarudie Bwana. Siku ya leo mwambie Mungu, niko mahali hapa, mahali mawazo yangu imekuwa Bwana imefanya kitu ambacho si mapenzi yako. Naomba siku ya leo nisamehe, takasa mawazo yangu kwa ibada, takasa moyo wangu kwa ibada, nitakase tena na tena Bwana. Taka mwambie Bwana niko hapa, mwambie Bwana uniponye, mwambie Bwana unikomboe katika kila roho ya kutoamini, nikomboe Bwana. In every place Lord that I've limited your strength, forgive me today in the name of Jesus. Mahali ambapo Bwana nilikuona ni kama huwezi kufanya, naomba leo unisamehe, naomba leo unisamehe, naomba leo unisaidie, naomba leo uanze upya ndani ya moyo wangu, ndani ya mawazo yangu, ndani ya nyumba yangu, ndani ya kazi ya mikono yangu, ndani ya ushirika yangu pamoja na wewe katika jina la Yesu. Taka nisikie sauti ya watu, taka mwambie Bwana niko hapa, nataka uanzishe upya. Umetangaza aliye ndani yangu ni mkuu sana kuliko mwenye ako dunia. Aliye ndani yangu ni yule Mungu ambaye anaweza. Aliye ndani yangu ni Mungu ambaye anaponya. Aliye ndani yangu ni Mungu anasamehe. Aliye ndani yangu ni Mungu anaanzisha upya. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, taka uinue hiyo mikono yako mbele za Bwana. Mpendwa, nimekuambia leo ni siku ya kupona. Mwambie Bwana nikomboe na kila mawazo, unikomboe na kila roho ya uoga, nikomboe na kila roho ya kushindwa, nikomboe siku ya leo. Anzisha upya ndani ya moyo wangu, anzisha upya ushirika na wewe, anzisha upya maombi na wewe, anzisha upya mwanzo mpya ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna Mungu kama wewe. Nisaidie kuinua hiyo mikono tena mpendwa. Nimesema mwambie Bwana niko hapa mahali ambapo mawazo yangu Bwana nimewaza nikafika mwisho. Today I hand over all my thoughts unto you. Today I hand over my mind unto you. Today I hand over my spirit unto you. Today I hand over my strength unto you. Today I hand over my skills unto you. Today I hand over my family unto you. Today I hand over my prayer life unto you. Today I hand over myself unto you. Katika jina la Yesu Kristo, wewe umetangaza ni Mungu ushinde. Bwana, wewe hujashindwa, wewe hujashindwa Bwana. Kwani nimeshindwa kutafuta ufalme. Bwana unisamehe Bwana, nianze upya tena leo, nianze upya tena leo, safari ianze upya tena, safari ianze upya tena, safari ianze upya tena. Katika jina la Yesu Kristo. Taka mwambie Bwana nijaze na nguvu mpya tena. Mwambie Bwana nijaze na nguvu mpya tena. Bado tuko mbele za Bwana, nimekuambia sema tu ile maneno nimekuambia. Mwambie Bwana nijaze na nguvu mpya tena. Fungua tu hiyo kinywa chako, hata kama unamwambia na lugha yako, mwambie nijaze na nguvu tena mpya. Jaza mawazo yangu na nguvu mpya tena. Jaza moyo wangu na nguvu mpya tena. Jaza roho yangu na nguvu mpya tena. Nijaze na nguvu yako Bwana. Siwezi bila wewe Bwana. Nijaze tena na nguvu ingine. Nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Nguvu mpya ya kutembea Bwana. Nguvu mpya ya kuweza kujua wewe unaweza. Nguvu mpya ya kuelewa neno lako. Nguvu mpya ya kuweza wewe kujua wewe ni mshindi. Rakabakanda rabaza. Robo sebrekata makaya. Rabo shakarabakuta. Riando ramazaya. Asante Bwana wa mabwana. Asante mfalme.
Asante Mungu mwenye nguvu na mamlaka zote. Taka umwambie Bwana ni asante. Taka useme ni asante. Mwambie Bwana asante kwa sababu ya wokovu. Hata ulipookolewa kuna chochote ulimlipa Bwana. Wokovu ilikupata si kwa sababu ulikuwa mzuri. Yesu alikuokoa kwa damu yake. Taka nisikie kanisa wakimwambia Bwana asante. Waita ya Yesu. Asante Bwana wa mabwana. Asante mfalme wa wafalme. Asante kwa sababu ya wokovu. Asante kwa sababu ya uhai. Asante kwa sababu ya pumzi. Asante kwa sababu ya ulinzi. Asante kwa sababu ya familia zetu. Asante kwa sababu ya kanisa. Asante, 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 asante. Asante Yesu, asante Yesu, asante. Katika jina la Yesu. Hallelujah. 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 Ropo shatabakanda. Rimashelebrekataya na makuta. Rosola bakanda rabaza. Pia Bwana ni asante. Nimesema mwambie tu Bwana ni asante. Wengine wetu tuliomba Mungu biashara akatupatia. Wengine tukaokolewa kwa neema. Mungu ametusaidia mahali tumefika. Wewe hata hiyo kazi ulio nayo ilikuwa maombi ya jana. Hata hiyo afya ulio nayo uliomba Bwana. Kwa hivyo nisaidie kuambia tu Bwana asante. Hata kama una chakula ya leo mshukuru Bwana. Rikato lobo sarabakata yanama. Resabreya mazayantorobosika. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, King of Glory. Thank you because of your word. Thank you because of your love. Thank you because of your forgiveness of sins in our life. In the name of Jesus. Hallelujah. Nataka tuinue mikono yetu sasa. Nataka tunapoinua mikono yetu, inua tu hiyo mikono. Kuna wimbo hapa nataka tuimbe na baadaye tutaomba. Na ninajua ya kwamba leo itakuwa siku kuu ambayo Bwana atakutembelea. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Oh, alipo Yesu. Inua hiyo mikono mwambie yote yanawezekana. Alipo Msalabani. Kushindwa yote iliishia msalabani. Laana zote zilipoishia msalabani. Aibu yote ilimalizika msalabani. Kufungwa ilimalizika msalabani. Hey, hallelujah. Yote ulimaliza Yesu. Yote ulimaliza Bwana. Yote ulimaliza. Yote ulimaliza. Yote ulimaliza. Hallelujah. Inua hiyo mikono, funga macho yako, nataka tuamini Bwana siku ya leo. Maandiko inasema yote alimaliza. Maandiko inasema yote alimaliza. Siku ya tatu Yesu akakata roho, akasema yote yamekwisha. Yote yamekwisha. Kushindwa iliisha. Magonjwa yaliisha. Kansa iliisha. Hypertension iliisha. Pressure ikaisha. Malaria ikaisha. Kushindwa ikaisha. Oh, ramazekata yandolabazia. Ramozakalabakuta. Kama unaamini alimaliza yote, nataka uinue hiyo mikono. Inua tu mikono, funga macho yako. Nataka tuanze kwanza kwa kufanya maombi ya uponyaji, kwamba siku ya leo tunaamini yote yameisha. Hatutahangaika na magonjwa na tumeokoka. Hatutashindwa na kansa na tumeokoka. Hatutashindwa na pressure na tumeokoka. Hatutashindwa na magonjwa na tumeokoka. Leo katika jina la Yesu, leo katika jina la Yesu, kwa pete ya mamlaka tuliyopokea, kwa pete ya mamlaka tuliyopokea katika Kristo Yesu, naporomosha magonjwa, nayeyusha madhabahu ya magonjwa, nasambaratisha siku ya leo magonjwa ya kansa. Huko na masikio unasikia, tunabomoa madhabahu yako, tunakuporomosha, tunakuangusha, tunakuteketeza, tunakung'oa. Anguka, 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 anguka. Hey, masalabakan rabo sakala bakuta. Wewe kansa una mamlaka. Tunakutangazia una mamlaka. Tunakutangazia una mamlaka. Tunakutangazia una mamlaka. Hauna mamlaka kwa familia zetu. Hauna mamlaka kwa watoto wetu. Hauna mamlaka kwa kanisa. Hauna mamlaka kwa kina mama. Inua hiyo mikono pamoja na mimi. Ripasakamakata. Tunakutangazia utatutisha. Tunatangaza utatisha kanisa la Bwana. Tunatangaza utatisha familia zetu. Leo tunang'oa madhabahu yako katika madhabahu ya Mungu. Hapa katika madhabahu ya Bwana tunakuporomosha, tunakuangusha, tunakuteketeza, tunakubomoa, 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 tunakubomoa. The name of Jesus. Katika jina la Yesu tunakutangazia una nguvu leo. Tunakunyang'anya nguvu katika anga. Tunakunyang'anya nguvu katika anga. Tunakunyang'anya nguvu katika anga. Tunakunyang'anya mamlaka. Tunakunyang'anya mamlaka. Hey, katika jina la Yesu. We decree and declare you are powerless. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wale wote ambao ni wagonjwa, tembea mbele. Kama wewe ni mgonjwa, kuja tu hapa mbele. Na kama kuna mtu wenu mgonjwa nyumbani, kuja tu hapa. Tunaamini Mungu asiyeshindwa leo. Nataka tu usimame hapa mbele. Tunataka kuona huyu Mungu tunaamini. Tunataka tuone huyu Mungu tunamwamini. Kama uko kanisani, nisaidie tu kufunga macho yako. Leo tuko katika biashara ya mbingu. Nataka nisaidie tu kufunga macho. Rama seka tabakanda ribasa. Wazee wa kanisa mnisaidie. Kama ni kuombea nyinyi mfunge macho yenu, wale mnakuja hapa mbele.
Sumbua kanisa kwa muda mrefu. Rabasekebokori abazantara mama. Rioloposhara mama mama. Rikanda la masaya. Riposhala la la la. Rikayantori bazi. Ramashaka la bakuta. Wale wamefika mbele, kama unaweza piga magoti, nisaidie tu kupiga hiyo magoti yako. Kama uko na nguvu, songa mbele kidogo ndio watu wa nyuma wapate nafasi. Kama uko na nguvu ya kusonga mbele, mimi nataka leo tuamini Mungu once and for all na tupone. Songa tu mbele, songa tu mbele, songa wale wako hapa. Kanisa nisaidie. Funga macho yako. Mimi nataka tuamini Mungu. Mungu aliyetuokoa sisi. Mungu ambaye maandiko inasema kwa mapigo ya Kristo Yesu sisi tulipata uponyaji. Hatutapata uponyaji turudi tuimbie pressure. Hatuwezi barikiwa na Mungu wakati tunafikiria tumebarikiwa, kansa inakuja kutung'oa. Hatuwezi barikiwa wakati tunataka kukula, ugonjwa wa pressure inatuangamiza. Nataka leo tuombee magonjwa matatu. Wale wako huko, nataka tuombe kwa sababu ya kansa, pressure na ugonjwa ya sukari. So ndio vitu imesumbua watu. Kwa hivyo wewe funga tu macho yako nisaidie. I want you to pack up. Just close your eyes and pray together with me. Oh Baba yangu, katika jina la Yesu, Mungu wetu uketie juu sana kwenye kiti cha enzi, tunakuaminia asubuhi ya leo. Tazama wewe umesema wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tazama kuna wapendwa wamesimama hapa, wengine wamepiga magoti Bwana, wengine wameingia hapa wamevunjika moyo. Daktari ameleta ripoti Bwana ya kwamba huenda hawatapona. Daktari akaleta baba yangu ripoti. Ripoti ni ya daktari Bwana. Sisi tunajiwasilisha mbele zako, sisi tunajiwasilisha mbele zako, sisi tunajiwasilisha mbele zako. Rapo sata barakata repreka maloshe rebekete rupalama terekete rialbarkata makanda robo shalala marakapo risoro boshala makuta ramahande rimama mama mama mama. Kila madhabahu ya kansa, kila madhabahu ya kansa, poromoka siku ya leo, poromoka siku ya leo, poromoka siku ya leo, poromoka siku ya leo, poromoka, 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 poromoka. Tunatangaza poromoka, tunatangaza poromoka. Hauna nguvu, hauna mamlaka, hauna uwezo, hauna uwezo, hauna uwezo, hauna uwezo, hauna uwezo katika jina la Yesu. Wewe ugonjwa wa sukari, wewe ugonjwa wa sukari, Yesu akasema kila ugonjwa iko na mashikio. Tunakuongelesha katika ibada hii, tunakutangazia una mamlaka tena, tunatangaza una mamlaka tena juu ya huyo mama, una mamlaka juu ya huyo mzee, una mamlaka juu ya huyo kijana, una mamlaka juu ya huyo mtoto, una mamlaka. Tunatangaza ugonjwa wa sukari, poromoka sasa, poromoka sasa, poromoka sasa, poromoka. Ramaseketebe rimashalabakuta, tunakutangazia poromoka kupitia mamlaka tuliyopokea kwa Kristo Yesu. Wewe ugonjwa wa sukari poromoka, wewe ugonjwa wa sukari poromoka, wewe ugonjwa wa sukari poromoka, nakutangazia poromoka katika jina la Yesu. The name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus. Wewe ugonjwa ya pressure, wewe ugonjwa wa pressure, wewe ugonjwa wa pressure, pamoja na mizizi yako yote, pamoja na nguvu zako zote, pamoja na mamlaka yako yote, tena kuporomosha leo, tena kuangusha leo, tena kuteketeza leo, tena kuponja ponja leo. Rapasata pakatata letarapakanda rapahande ropokotoria maskalabo rikata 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 rikata, poromoka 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 poromoka. The name of Jesus. Katika jina la Yesu, kila aina ya magonjwa, kila aina ya magonjwa chini ya jua, chini ya jua. Zingine tunajua majina, zingine hatujui majina, zingine hatufahamu, zingine tunasikia kwa daktari. Leo tunatangaza mumefika kule.
Mwisho, mumefika mwisho, mumefika mwisho, mumefika mwisho. Nguvu yenu imefika mwisho, mamlaka yenu imefika mwisho, ujuzi yenu imefika mwisho, katika jina la Yesu. The name of Jesus. Natangaza kufunguliwa, tangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa. Walio wagonjwa wafunguliwe, walio wagonjwa wawekwe huru, walio wagonjwa wapone, walio wagonjwa wapone, walio wagonjwa wapone, walio wagonjwa wapone, walio wagonjwa pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea, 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 pokea. Hallelujah. Thank you Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Mwambie Bwana nimepona. Kuna uponyaji kubwa imekuja. Mwambie Bwana nimepona. Kanisa nisaidie kushukuru Bwana. Kama wewe uko kwa ibada, mwambie Bwana ni asante. Tushukuru Bwana tumepona. Tushukuru Kristo tumepona. Tushukuru Yesu tumepona. Tushukuru Jehova tumepona, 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 tumepona. Tumepona, tumepona, tumepona. Pigia Bwana makofi, shangilia jina la Bwana. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Simama kwa miguu yako.
Nina sababu ya kukuabudu.
Haleluya. Wangapi wanaamini wamepona? Madhabahu zimeanguka. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Na utakapopona usisahau kuja kumshukuru Bwana. Usisahau kuja kumwambia ni asante. Haleluya. Rudi kwa kiti yako, rudi tu. Nataka kanisa tusimame tufanye hii ombi la mwisho. Liniende niketi.